Naomba nisisitize kwamba tuko live kupitia YouTube, ingia EastAfricaRadio, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii unaweza ukatupata pia.
Kabisa. Sawa sawa. Instagram Yusta Msowoya ali super presenter.
Ndio.
Aha, pamoja na Facebook na Twitter Mariam Kitosi, vivyo hivyo unampata pale kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram na Facebook Mariam Kitosi. Unampata pale, kinara wetu ametulia vizuri. Jamani, karibuni sana.
Asante sana Yusta, asante pia Mariam, Mama Mia, mwanasaikolojia pia. Mimi nimeingia mwishoni eh?
Ah, umewahi, ndio kwanza shughuli tunaianza.
Hujachelewa.
Okay.
Ehe. Sasa jamani, kumeibuka mjadala. Jana sisi tulizungumza hapa na Baba Somo. Wapo baadhi unakuta ya ndugu hasa mawifi na hata majirani wengine wanasema oh, mwanamme haiwezekani kufua, kupika, kuosha vyombo. Nikajitolea mfano mimi binafsi, mume wangu mimi hapa Yusta Msowoya, mume wangu mimi anafua, mume wangu mimi anapika, mume wangu mimi anakosha vyombo, mume wangu mimi anamkogesha usu yule mtoto wetu mchanga yule, usu anakogeshwa na baba yake.
Grayson, unasikia?
Umeona eh?
Nasikia vizuri.
Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida. Mimi nikasema bwana sione hatari. Umeona, kwa sababu mambo kusaidizana. Umeona? Sasa tukasema wengine wanasema haiwezekani mwanaume kufanya hizo kazi, haiwezekani, mwanaume kazi yake ni kutafuta pesa tu. Sasa mimi nikamuita hapa, tukamuita hapa Bupe, tukamuita na Grayson tupate majibu. Tuangalie masuala ya kitaalamu na Grayson, na wewe utupe mtazamo wako kwamba ni kweli mwanaume yeye kutafuta pesa tu, shughuli hizo hataki kufanya, ama Bupe mambo haya ni kweli?
Kama mwanaume, kwa nitakuwa natoa mtazamo wangu kama mwanaume.
Ndio. Ehe, na Bupe wewe unatupa huu mtazamo kama mtaalamu, ambapo mtaalamu unapiga kote kote. Karibu.
Asante sana. Kwanza sijui mimi ninashangaa hii mijadala inatoka wapi. Na kwa sisi wataalamu, mimi kama mwanasaikolojia ninaamini kabisa kwanza hiyo mijadala inakuja kwa watu ambao hawaelewi. Kwa sababu kiutaalamu kabisa hakuna shida yoyote ya wala mwanaume ama mwanamke kufanya jambo lolote kwenye nyumba.
Ndio.
Hamna ugomvi, wala si ugonjwa, wala si dawa, wala si nini.
Sawa sawa.
Tatizo ni kwamba sisi tunapenda kudili na maua, tunapenda kudili na matawi, sio msingi. Kwa hiyo ukiona watu wanajadiliana, oh, sijui nani afanye, ama mwanaume ama mwanamke, jua hao wanadili na matawi ya mti, hawadili na mzizi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa kukijadili ni kwamba moja, kila familia ina utaratibu tofauti na familia ni nyingine, na kila familia inapaswa iheshimiwe. Familia ambayo mwanamume anaosha mtoto, anapika, anafanya hivi, ni utaratibu wao wao na mke wake. Na sisi watu wa nje tunapaswa kuheshimu utaratibu huo.
Sawa sawa.
Na familia ambayo mwanamke ndio anafanya hivyo vitu vyote, ni utaratibu wa hiyo familia na ni lazima sisi watu wa nje tuheshimu. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa mnipe nafasi ya kutosha ni watu wanapaswa kufahamu kwamba familia kama familia pia ni kitu kimesomewa, ni kitu cha utaalamu na yes, na kuna mitazamo tofauti tofauti inayohusiana na familia na utaratibu wa familia.
Familia hiyo.
Kwa hiyo hii mijadala huwa inaanza ama inasababishwa na, je, ninyi mnafuata mtazamo upi? Kwa mfano,
Grayson, umesikia hapo? Mariam, umesikia kwamba familia, yani kwamba kuna suala la kusomea familia.
Nasikiliza vizuri.
yes,
Nasikiliza vizuri.
Familia kama familia.
na kuna mitazamo mbalimbali ya familia kama familia, na which means kila familia inapoanzisha familia kwa utaratibu wa kikwetu kwamba mwanaume ataenda kupropose mwanamke, pale wanapoanza kuanzisha familia ni lazima pia wakubaliane kwamba wanafuata mtazamo upi, which means wakiwa na mtazamo wao huo ambao wanauishi wataishi hivyo na hakuna ugomvi wowote.
Ndio.
Haki na wajibu vinaenda vinafanana. Kwa hiyo kila mtu atafahamu haki zake ni zipi na wajibu wake ni upi. Kwa hiyo kama mtapenda niwaeleze kwa kifupi mitazamo kadhaa iliyopo kuhusu familia na mtazamo huu unaamini nini, basi jinsi tunavyoendelea na kipindi, mimi niko hapa kudadavua.
Itapendeza zaidi tupate hiyo mitazamo. Na Grayson, una jambo lolote la kusema kabla ya kuelekea kwenye mitazamo hiyo?
Okay, mi nimefurahi kwa sababu nimefurahi kusikia kwamba mwanasaikolojia anasema kwamba tuache hili jambo kwenye watu wanavyoamua. Kwa sababu hii mijadala kweli imekuwa ina sound kama binafsi mimi nilivyokuwa naichukulia kabla sijasikia ukizungumza. Nilikuwa naona kama jamii yetu inaingia kwenye kuna jinsia mbili ambazo zikikutana pamoja, mwanaume na mwanamke, ni kama Kuna mahitaji kila jinsia inahitaji, si ndio?
Mhm.
Kuna kitu unahitaji kwako na kuna kitu unahitaji kwangu. Sasa imekuwa kama jamii inaruhusu sana mahitaji jinsia ya kiume, na kwa mfano kwenye maisha yetu ya kawaida, sizungumzii pesa. Nikikutana na wewe kwenye daladala, wewe ni rafiki yangu Yusta, automatic mimi ndo nitalipa hiyo nauli.
Ndio. Eh.
Nikifika kwenye gari pale, mimi ndo nitakufungulia mlango. Kuna vitu vingi nitafanya kwa sababu wewe ni mwanamke, sio kwa reason nyingine yoyote, ni kwa sababu wewe ni mwanamke.
Mhm. Mhm.
Ulivyozaliwa, jina ulilonalo ni kwa sababu wewe ni mwanamke, na mimi ili jina nililonalo ni kwa sababu ni mwanaume. Point yangu ni kwamba jinsia zimekuwa ni sehemu ya utambulisho wetu tangu tunazaliwa, lakini hizi harakati zilivyokuwa zinaenda, mimi nilivyokuwa nazitazama kama mwanaume sasa, nilikuwa naziona kama jinsia moja ikitaka mahitaji fulani kwa jinsia nyingine it's okay, lakini pale jinsia hii nyingine inavyotaka mahitaji kutoka kwa jinsia nyingine, kwa sababu ya hiyo, kwa
Mhm.
Sema tu kwamba wanawake wakitaka kitu kwa wanaume wanaona sawa,
sababu wewe ni mwanamke inabidi upike.
Ehe.
ila wanaume wakitaka kitu kwa wanawake inaonekana sio sawa.
Lakini mimi mwanamke, kwa mfano mimi nimeoa.
Eh.
Nimeoa kwa sababu nataka labda unipikie, unifulie.
Mm.
Hicho ndo nachotaka mwanamke, ndo mahitaji yangu.
Nikuulize, wakati hamjaingia kwenye ndoa mlijadiliana, mwenzako akajua anakuja kupika, ama ulioa tu akaja kujikuta yuko ndani anapaswa
Sasa swali zuri hilo.
Okay.
kupika?
Mm, mm, mm.
Kuna huu mjadala pia una element za kusahau tulipotoka, kwamba sisi ni product ya tulipotoka.
It's not an issue of
Hebu jibu swali kwanza.
Okay.
kutoka.
Yeah, naelewa.
It's an issue of mnafuata mtazamo upi.
Upi? Ndio hivyo, ndio maana nikakubaliana na wewe tangu mwanzo mwanasaikolojia kwamba hivi vitu ni tangu tunaingia kwenye mahusiano, kwa sababu hizi watu wanapikiana tangu zamani, unajua. Yaani mwanamke kumpikia mwanaume ilikuwa ni tangu zamani, na ndio maana tunajadili.
Na mwanaume kwenda kutafuta hela ilikuwa tangu zamani.
Ni tangu zamani, umeona?
Sasa hivi mwanamke kwenda kutafuta hela ukakaa nyumbani,
Kwa nini tunaleta hii mijadala? Mwanaume, mimi binafsi naamini mwanaume ukitafutiwa pesa na mwanamke unapoteza ile element ya uongozi.
umesoma, una cheti, huna kazi. Umepata msichana ana kazi. Kwa hiyo msioane kwa sababu huna kazi, yeye ana kazi.
Yes. Mimi naamini endapo nitakubaliana na hayo aina ya mahusiano, maana yake ninapoteza ile element ya uongozi kama mwanaume.
Kwa hiyo ukitokea kwamba hujapata kazi ila una binti ambaye ana kazi, utaendelea kukaa single mpaka siku uje upate shughuli ya kufanya, hata kama ya miaka 30 ijayo.
Kwa sababu mimi okay, sijawahi kukutana na hiyo situation, lakini siamini kama mwanaume naweza nikafikia hiyo situation.
Yes. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe sawa, tunaendelea kujadiliana.
Sintakubali mimi ndio niwe mtu ambaye natunzwa na mwanamke kwa sababu ya background yangu, kwa sababu ya mimi nimetengenezwaje.
Good. Safi kabisa. Safi.
Lakini simlaumu mwanaume anayetunzwa na mwanamke kwa sababu ana background tofauti. Point yangu ni kwamba
Na ukisema mwanaume anatunzwa na mwanamke unamaanisha nini? Kwa sababu when you talk about a family ni habari ya kusaidiana.
haipo hivyo, sio uhalisia. Hiyo ni naichukulia kama ni illusion, lakini sio uhalisia ambao tunaweza tukasema kwamba mwanamke. Kwanza nikwambie tu kweli, okay, ngoja nikupe mfano. Huu ni mfano personal sasa, ili tuweze kuelewana.
Mhm.
Sawa.
Ndio.
Mimi ndio kama unavyoona naamini hiki ninachokiamini.
Na ni sawa kabisa, na sisi tunakiheshimu.
Lakini yes, lakini siku moja nimewahi ilitokea benki ilisumbua, akaunti yangu ya benki ilisumbua.
Okay.
So nikajikuta kwenye mfumo fulani mimi sina hela kama wiki nzima.
Sawa.
Mhm.
Girlfriend ndio anahudumia kila kitu.
Sawa.
Mm.
Unajua kwenye stories zile katikati kwenye kukaa zile, kuna siku aliniambia akiona hii, aliniambia
Atakuwa haangalii.
unasikia? Akaniambia tafuta mwanangu, tafuta hela. Umeelewa? Yaani zile kwamba unaona kabisa kuna sehemu ambayo kwa sababu mimi kile nilichonacho ndani yangu akinipi nafasi ya kumuomba hela free, alafu pia inipi nafasi pia ya kumwacha yeye na utawala wake wa hela zake na matumizi yake.
Ehe.
You know, kuna vitu vinaingiliana vingi. So kwenye ule mfumo yeye mwenyewe alijikuta ananiambia okay, mwanangu kweli tafuta hela.
Okay.
Kwa hiyo point yangu ni nini? Hata wanawake wenyewe hawajui jinsi, hawajatengenezwa kubehave, kumhudumia mwanaume.
Sio wote.
Sasa ngoja, tunazungumza wengi. Hata tunaposema watu fulani ni wakorofi, sio kabila lote ni wakorofi.
Okay. Okay, sawa.
Mm, mm.
Tunazungumzia wengi.
Mhm.
Wanawake wengi kuanzia malezi yetu kama wanaume tulivyo. Wanaume hatujui jinsi ya kubehave tukiwa sisi sio tunawatoa huduma, kwa sababu haiwezekani mtu. Yeah.
Aha, perfect.
Yes, na wanawake hawajui kubehave wakiwa wanatunza.
Wanapotunza. Okay.
Ipo siku watashindwa, kwa sababu mimi naamini nature yetu Hata tulivyo mwanaume inabidi wewe ndio uwe unatunza.
Sawa. Na ndio maana mijadala kama hii sasa inatakiwa iwepo kwa ajili ya kutusaidia ili kuchangamotishana kwamba end of the day inapotokea mazingira ya namna hiyo, kila mtu awe chanya kwenye hiyo hali.
Yeah. Yeah.
Sawa, bado tupo hapa msikilizaji, ndio kwanza mambo yameanza. Tupo na mwanasaikolojia Bupe Mwabenga, tupo na Grayson Gideon. Umesikia hapo Grayson ana mtazamo wake na vile namna ambavyo anaamini, na tutakaporejea tutapata ile mitazamo ambayo mwanasaikolojia ametuambia. Mariam Kitosi, Tunahitaji kupata habari njema.
Niambie. Ndio.
Unajua tunaelekea, ndo tupo mwisho wa mwaka huu. Januari kuna mambo mengi, halafu kuna vitu vingine mtu hujui kama vitatokea, kwa sababu dakika moja ya baadaye hujui nini kitajiri.
Uko sahihi kabisa. Na watu wengi wamepata maumivu, wakati mwingine ni kutokana na kukosa elimu ama kutojua sehemu sahihi ya kumalizia changamoto ambazo wanakutana nazo. Sasa mimi nina habari njema kutoka kwa ICA Lion General Insurance ambayo ni kampuni ya bima kongwe kabisa hapa nchini.
Chapo.
Watu mbona wanakuwa na maneno mengi kukata utumbo? Watu wanajua kukata utumbo au wanachukulia poa?
Kama wewe hujapenda au umependa ni sawa, lakini mimi moyo wangu nimeongea ukweli, na ukweli siku zote unakuweka.
Niongeza bando msikilizaji ya MamaMia ndani ya EastAfricaRadio, Yusta Msowoya ali super presenter Mariam Kitosi. Tupo na mwanasaikolojia hapa Bupe Mwabenga pamoja na Grayson Gideon, na mada ambayo tunayo hapa ni kuhusiana na mjadala ambao umeibuka katika mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali huko kuhusiana na mwanamke ndio anatakiwa kufanya kazi zote za nyumbani kama vile kufua, kupika, kufanya usafi na mengineyo mengi tu ambayo yanakuwa yanafanyika katika nyumba. Tumesikia mwanzo mwanasaikolojia amezungumza, Grayson naye amezungumza, tukasema sasa tutakaporejea tutaliangalia lile swala la mtazamo. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, mimi wakati naishi kisiwani Unguja pale, kitu ambacho mwanzo kidogo kilinipa shida, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi, nilikiona cha kawaida. Unajua pale Unguja asilimia kubwa ya wanaume ndio wanakwenda markiti, yani sokoni. Unaona tena jambo la kuvutia zaidi, wanabeba vile, kuna vikapu fulani wanavibebea hapa kwenye bega mama, kwa hiyo kinakuwa kinaning'inia kama vile handbag tunavyobeba sisi wanawake. Kwa hiyo wale wanaume unakutana nao wako zao markiti, tena wanachagua tungule nzuri, hawakuletei masalo, unaelewa eh?
Picha linaanza.
Wanakuletea kama ni mboga za majani zile nzuri kabisa, hawakuletei vitu vilivyoungua ungua, umeona eh?
Mambo ya visiwani haya.
Kwa hiyo yani ile kitu mimi mwanzo nilikuwa napata tabu, lakini kwa kadri siku ilivyokuwa nazidi kwenda nikasema hala, kumbe mambo ndio haya.
Visiwani.
Sio kisiwani. Mimi baba yangu sio mtu wa kisiwani, Mbara, lakini vitu hivi anafanya sokoni, anakwenda na akienda buchani kuchagua nyama, mashallah.
Ah.
Unaona eh? Ehe. Kwa mfano hata tunaye ndugu yetu Tawakali. Tawakali, ushaikuonaga lile koba la Tawakali lile? Lile koba la Tawakali. Basi ndio mikoba kama ile watu wanaibeba ile wanakwenda nayo markiti. Upo Grayson.
Kununua nyanya.
Kununua tungule. Ukisema nyanya utapewa nyanya chungu kule. Kwa hiyo kama unataka nyanya hizo unazomaanisha wewe sema tungule.
Ah.
Sawa sawa eh?
Sasa anajuaje kupika? Nani anapika?
Unaona sana kupika hawajui?
Grayson, kwani kupika is it a big issue?
Ah.
Grayson.
Ah, no, yani msinishangae kama mpo Afrika, tupo Afrika.
No, tunataka kujifunza.
Kwani hata Zanzibar pia ni Afrika.
Ah. Ndo nauliza mimi na unajua kila mtu ana mtazamo wake kutokana na amesimama wapi, si ndio?
Ndio.
Mimi niliposimama najiuliza utajuaje kitunguu, sijui ndimu, sijui unajuaje yale mambo?
Grayson, tunahitaji kikao na mama yako.
Huyo.
No.
Tunahitaji kikao cha dharura.
Ngoja nikwambie. Yaani huwezi kuwa na
Grayson ndio wale ambao ukiwaambia wapike chai wanaunguza.
No.
Yaani, unaweza kukuta kaweka chumvi kwenye chai huyu.
Kabisa, na wasiwasi.
No. Mimi napika kila chakula kwa sababu
Unajuaje sasa pa kuweka kitunguu?
Aya, umejuaje sasa?
sijaoa.
Umejuaje kama
Lakini
Ah, okay, kumbe kama hujaoa kupika ni sawa.
kitunguu saumu kinawekwa?
sio hata nikioa, kwa sababu mimi nilikuwa naona mama akiugua baba alikuwa anapika kwa ajili ya familia.
Aha. Okay. Okay.
Mimi ninachozungumzia ni kwamba ni ule mtazamo wa kutengeneza kwamba mwanamke ndo afanye kazi zote za ndani, yani kama ni mateso, kama ameteswa muda mrefu, yani kwa nini yani?
Sana.
Grayson, mbona umehama tena? Mwanzoni wewe ulisema hizo ni kazi zote ni za mwanamke.
Yes, yani nazungumzia kwa nini jinsi ambavyo anazungumza Mariam namsikia na Yusta kwamba yani huu mjadala anajiuliza yani mwanamke ndio afanye kazi zote za ndani. Yes, ndio afanye.
Ah, okay, na kutunza nyumba?
Kutunza nyumba kwa maana ya kuprovide.
Kuprovide chakula, kodi.
Alafu mnazungumza utasema mwanaume ana jukumu moja tu. Hiyo kufanya usafi wa ndani inawezekana mimi siilipi kwa kukupa hela, lakini kuna ilipa labda kwa sababu ya kuna ulinzi, labda mimi uwepo wangu, mapenzi nayokupa. Yaani no.
Kwa mapenzi mimi sikupi.
Msitengeneze mazingira.
Grayson, mimi mwanamke sikupi mapenzi mwanaume.
Point yangu. Yaani huu mjadala unavyoenda ninavyouona.
Grayson, issue yako wala sio kubwa.
No, inaonekana hapana.
Wewe shida yako ni kudeki na kuosha vyombo na kupika.
Exactly, ambavyo ni kazi za nyumbani ambazo ndio hao wanasema mwanaume naye anabidi
Ah, okay.
Anatakiwa afanye.
atafutiwe namna. Labda wanawake ningeona mimi solution ya hii issue, wanawake wangekuja na mjadala wa kuangalia labda mwanaume asiwe na haki ya kuamua lini tuzae tukishaoana, ili azae haraka haraka apate mtoto wa kumsaidia issue za ndani. Lakini sio kutengeneza mazingira ya mwanaume
Huyo mtoto
Hivi Mariam umemsikia Grayson?
mimi ndo nigawiwe sehemu ya kazi za ndani wakati nimeshaoa.
Kwa hiyo yani hapo yani Grayson anatengeneza kitu kingine kwamba yani wale watoto ambao tutakajaliwa.
Grayson, lakini ni sawa pia mwanamke akiwa anafanya kazi asitoe hata mia yake hapo nyumbani, kwa maelezo yako.
Yani kwa nini mmeingia kwenye uchumi versus mambo mengine? Hii ni hela, issue ya hela tutaongea baadaye. Kwa sababu mimi inawezekana na
Kwa hiyo kwa muktadha wa nyumbani, kwa muktadha wa pale nyumbani, mwanamke atapika, ataosha vyombo, atafua na nini. Wewe utafanya nini?
Yani it's like mwanaume ana kazi nyingine kwa mwanamke zaidi ya pesa, na kama ana kazi nyingine zaidi ya pesa, kwa sababu pesa mmeshindwa kuprovide, sasa haya njoni fanyeni kazi za nyumbani. Unajua ndio unavyo sound ndio mjadala.
Okay, kama huna pesa
Kwani pesa ndio thamani yangu pekee?
no, tunajadiliana tutafika consensus. Kwa hiyo kama huna pesa na uko nyumbani, kwa hiyo kazi zako nyingine hapo zitakuwa ni nini kwa muktadha wa pale kinyumbani?
Okay, nikiamka asubuhi inategemea sisi tuna maisha gani.
Ehe.
Kwa sababu inawezekana sina pesa ya kuprovide kila siku, lakini nina kazi ama nina kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Sema
Kwa sasa huna.
hakuna mtu ambaye hana kazi kabisa analala tangu Jumatatu hadi Ijumaa. Kuna vitu vingine anafanya.
Aha.
Alafu kitu kingine pia tusisahau pia sio kutengeneza
Kwa mfano kutengeneza redio.
Remote imeanguka.
redio. Tusisahau kitu kimoja. Mwanaume kuna sisi kama binadamu kuna wanaume ambaye kitendo tu cha kuwa na wewe kinakufanya wewe una operate vizuri.
Which hapo
Tusitengeneze mazingira kama mwanamke.
Hata mwanamke pia, hata mwanamke anafanya hivyo.
unaenda
Nataka nikwambie kwamba umuhimu wa sisi kuwa pamoja hauletwi kwanza na mahitaji.
na which means haujengwi na mwanamke kupika tu.
Exactly. Ndio nachosema.
Sasa mwisho wa siku utaona kumbe tukijadili mitazamo hii ya kifamilia, hayo maswali yako yote yatajibiwa.
Yes. No.
Hebu tuende kwenye hiyo mitazamo ya kifamilia, pengine huenda ikawa Grayson
Hapo hapo nimekuelewa unachojaribu kusema. Okay.
Sasa
Sawa.
akapata kitu hapo.
mimi kwanza naomba nisisitize hivi Yusta, na ninaomba nisisitize tena.
Ndio.
Tunapoongelea nani afanye nini kwenye level ya family, ninaomba kama mtaalamu, ile familia iliyoamua jinsi wanavyoishi iheshimiwe.
Exactly.
Ule mchezo wa kusema huyu mwanamke kampa mume wake limbwata simply kwa sababu mwanamke anapika, ule ni unyanyasaji wa kijinsi. Kwa hiyo tunajaribu kumtengenezea mwanamke mazingira kwamba kama akipata mme ambaye anampa attention ya kutosha, then she's a bad person.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninaomba familia husika ziheshimiwe as long as hakuna anayenyanyaswa na wote wamekubaliana.
Sawa sawa. Kabisa.
Sasa tunapoongelea mitazamo kwa maana ya tafiti zilizofanywa, mtazamo wa kwanza sasa kwa Kiswahili labda naweza nikasema mgawanyo halisi wa majukumu, ambapo kwa Kiingereza tunaita functionalist perspective. Huu ni mtazamo ambao familia husika imeweka clear majukumu ya mwanaume na majukumu ya mwanamke, na kila mtu anapaswa ajue mipaka yake na afanye. Na mtazamo huu unaenda hivi: mwanaume ni breadwinner na mwanamke ni homemaker. Kazi ya baba ni kwenda kutafuta na kuja kuprovide nyumbani.
Okay.
Mama kazi yake ni kutunza nyumba na kutengeneza emotional support. Baba amerudi, anahitaji mahaba, anahitaji apewe juice, apewe atunzwe. Yani baba anatakiwa, yani zile stress zote za siku ziwe covered na ile presence ya mama.
Asante mwanasaikolojia, asante sana.
Hiyo ni mtazamo wa kwanza.
Wa
Wa
Kwa
kwanza Grace.
kwanza huo.
hiyo ukisikia watu wanasema mama hatakiwi kwenda kazini au baba hatakiwi kupika, ujue wanafuata ule mtazamo wa kwanza, functionalist perspective.
Wapo kwenye mtazamo huo.
Okay.
Baba breadwinner, mama homemaker. Mtazamo namba 2 ambao sasa mimi kwa Kiswahili naweza kuita kwamba mwenye nguvu ndio anatawala kwa wakati huo, ambao sasa kwa Kiingereza tunauita conflict perspective. Yaani huu unasema hivi, Perspective.
Conflict. Ya conflict ya
Conflict ya conflict, lakini sio kwa maana ya conflict.
jamani, conflict ni mgogoro eh?
Usiende kiivo.
Okay.
Huu mtazamo kwa familia unamaanisha hivi: mwenye nguvu kwa wakati huo ndio atakayepewa power, nguvu in terms of everything, kwamba kama kwa wakati huo mwenye pesa ni mwanamke, anayeenda kazini ni mwanamke, automatically baba atajikuta ana assume responsibilities zile zingine. Ni mtazamo, kumbuka.
Kwa nini mnauita conflict?
Aha, sasa mimi ni tafiti nimezikuta zimefanywa, ni vitu viko library. Sasa siwezi kumjua researcher wa kwanza ni nani, nije nimuulize kwa nini waliuita hivi. Lakini wanauita conflict kwa sababu ni vitu vinakinzana. Kwa sababu kila mtu ana struggle kupata power. Yaani kila mtu ana struggle kupata power, sio nguvu zisachi, which means ambaye ana power kwa wakati huo ndio anaye rule.
Okay.
Mfano halisi, mama ndio wakati huo ana kazi, anatoka kwenda kutafuta. Baba wakati huo hana kazi, yuko nyumbani, pana mtoto mdogo, hawana maid. Automatically nani atabaki nyumbani? Grayson, huo unajibu.
Yeah, si mtazamo wa pili.
Automatically
Si mtazamo wa pili.
Grace.
tunajadili mitazamo.
Mbona ujibu?
Ehe.
Mbona mwanzo ulikuwa unaitikia kwenye mtazamo wa kwanza?
Automatically kwa mazingira hayo Grayson, nisikilize vizuri.
Yes.
Hapa sijaweka mawazo yangu hata moja. Najadili mitazamo kama ilivyo. Kwa hiyo automatically baba atabaki nyumbani, automatically baba atadeki, automatically atatunza mtoto, mama akirudi atapokewa mzigo.
Sawa sawa.
Yani ndio mazingira yalivyo. Ni mtazamo namba 2. Naomba nimalize yote, Grayson, be patient.
Yeah.
Mtazamo namba 3 ni makubaliano.
Okay.
Tunauita symbolic interactionist. Hawa wao wanaamua jinsi ya kufanya, wana symbols zao, wana jinsi ambavyo wanayangalia maisha yao, na ni makubaliano nani afanye nini kwa namna gani. Hakuna kama hawa wa kwanza ambao wanasema baba ni breadwinner, mama ni homemaker. Hawa chochote kinaweza kufanywa na yoyote kulingana na makubaliano ya wao. Lakini mtazamo namba 4 ni feminist perspective.
Na unatuumiza.
Huu ni mtazamo ambao kwa asilimia zote hakuna anayeumia, unadai usawa kati ya wanaume na wanawake na kati ya watu walioko kwenye familia. So huu unaangalia katika mazingira yote kwamba sisi lazima tuwe sawa sawa.
Na huu ndo na kiki.
Na sasa namba tano ambao sasa huu ni wa kwangu mimi, ni mawazo ya kwangu mimi na wa feminist.
Ueleze kidogo huu wa juu Masakulia samani.
Feminist wao wanachosema kwamba familia kama familia zimetengenezwa kwa kufuata mfumo uliokuwa unagandamiza wanawake. Kwa hiyo familia pia imetengenezwa katika mazingira ambayo inamgandamiza mwanamke. Kwa hiyo wao wanasema it is not an issue of mwanamke kugandamizwa, it is an issue ya mwanaume na mwanamke kuwa sawa katika perspectives zote.
Mariam huyo mambo yake.
Sasa nani Grayson, kabla sijamaliza. Kwa hiyo umeona hii mijadala watu wanaojadili huko mtaani ambapo nilianza mwanzo. Ukiona watu wanajadili hivyo hawajui wanafuata mtazamo upi, kwa sababu kama watu wanafuata feminism, which means in that house wao wanatafuta usawa kati ya mme na mke, mwanaume na mwanamke.
Okay.
Ninyi huku nje hamwezi kuelewa, wao wanakuwa wanafuata mtazamo huu.
Okay.
Lakini mkiona kama mwanamke anatafuta pesa, anatafuta nini, mwanaume kakaa, hawa watakuwa wanafuata mtazamo namba 2 wa mwenye power kwa wakati huo ndio anaye rule. Umeelewa? Sasa nyie huku mnaanza, oh, kapewa limbwata kafanya hivi. No, wao wanakuwa na mtazamo wao wanafuata. Wanaofuata mtazamo namba 1, baba ana provide, mama anatengeneza mazingira. Of course ninyi hawa ndio mnaowafagilia sana. Lakini hawa wana nini? Wana mtazamo ni wa kwao. Ndio maana mwanzoni nilisema hii migogoro yote inayoendelea kwenye mitandao, mijadala inafuata perspective ipi? Sasa mimi kama mimi nikiulizwa kama mtaalamu, nasema hivi, as long as katika majukumu hayo, katika mtazamo huo, katika makubaliano huo, hakuna ugomvi, hakuna anayeona anaonewa, hakuna anayeona anateswa, wanavyopatana mme na mke wake ndicho kitu sahihi cha kufuata.
No. Asante mwana. Naomba niulize hapo hapo. Kuna huu mtazamo wa mwisho wa feminist.
Feminist. Naona ndio umeupenda sana au ndio umeuelewa vizuri?
Sawa. Ndio ambao nilikuwa nauzungumzia hapa. Kuna huu mtazamo wa kwanza na ule wa mwisho na wa kwanza.
Sawa. Wa kugawana majukumu na usawa
Ukiusikia ya na versus wa ya. No, nazungumzia ule ambao mama ndo anafanya kila kitu. Cha nyumbani baba anakuwa yeah, ule ni wa kwanza.
ni wa kwanza, ni functionalist wa kugawana majukumu.
Yeah, ambacho nakizungumza ni kwamba ukisikia harakati zote na mijadala yote ya aina hii huwa inakuwa ni huu wa tano Watano wa feminist.
Wanne na wa kwanza. Wa feminist ni wanne.
Wanne huo ndo unapromotiwa ambao unaupinga direct ule wa kwanza. Ndio najiuliza, ndio maana nilikubaliana nao mara ya kwanza kwa sababu unasema yote ni mitazamo.
Aha. Sawa.
Kwa nini huu wanne unahisi wana haki hawa kuwajaji hawa wa juu?
Aha, sasa kama ukiona hii mitazamo ilivyopangwa, ndivyo hivyo hivyo kihistoria ilivyo. Ina maana ilivyoanza mwanzo kabisa tunavyosema, yani existence ya human being ilivyoanza, ina maana walianza hivyo kwamba mwanaume mimi nitakuwa naenda kutafuta, wewe utakuwa unabaki nyumbani kutunza watoto, sawa?
Na inahisi ilitokea tu mazingira aliyowafanya, si ndio?
Sasa sikiliza, sasa tunavyoendelea kuishi tunajikuta wanawake nao wanasoma zaidi. Tunajikuta zamani, ukichunguza sana zamani kulikuwa kuna career maalum za wanawake zinazowaruhusu kutengeneza mazingira ya kubaki nyumbani. Lakini the more we go, the more tuna promote mwanamke asome kila kitu, mwanamke afanye kila kitu. Kwa hiyo end of the day unajikuta bila mtu yoyote kujua, mwanamke amejikuta naye anaanza kuwa breadwinner. Unaelewa hapo Grayson? Sasa kama huyu ni breadwinner, wamekutana breadwinner na breadwinner, changamoto inabaki kwenye homemaking.
Sawa sawa.
Uko pamoja na mimi?
Niko vizuri nakusikiliza.
Sasa mtu atakapotumia perspective namba 4 ndio atasema wewe unaenda kazini na mimi naenda kazini. Ndio wanaanza kudai usawa. Ndio maana sasa mimi kama mwanasaikolojia nakuja katikati, nasema hivi, okay, ninyi mmepatana nini?
Mimi nali
Kwa mimi kama mimi ukiniuliza Bupe nyumbani unafanyaje? Mimi nafuata namba 1. Baba breadwinner, mimi homemaker.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana mwanasaikolojia.
Sawa? Lakini nafuata number 1 with exceptions. Kwamba yeye ana win bread, lakini mimi sijakaa tu, saizi si niko huku East Africa.
Yeah.
Ndio.
Kwa mimi ninachofanya sasa, natafuta maid ambaye yeye sasa atakaimu majukumu yangu. Lakini sasa usianze kusema oh, siri cha maid.
Kwa nini nisiseme ndo nataka nani mapishi ya mke wangu?
Utaanza gubu. Kwa hiyo nisiende kazini.
Sasa hapo ndo inakuja makubali. Okay.
Kwa hiyo umeona sasa kwamba mimi nafuata namba 1 with na allow exceptions kwamba okay, mimi nakubali kuwa homemaker.
Sasa umeona sasa kwamba ni kama kwa hapo unarudi kwenye ipi sasa? Sababu
Mimi bado nafuata namba 1 ambayo
lakini iliyochangamka. Kwa sababu ndio nini sasa?
inayokubali exceptions, mipaka.
Ndio kuchangamka kwenyewe ambako kunaondoa kufuliwa, kunaondoa, umeona siasa inapokuja ya mapenzi.
Sasa Grayson, basi wewe Grayson, sikiliza. Grayson, kwa hiyo wewe mke wako hataenda kazini?
Hakuna siasa hapo. Eti, ehe.
Hataenda kazini?
Mimi nasemaje? Mambo ya kazini.
Grayson, wewe unajibu maswali.
Na Grayson alitoa mfano, alieleza hapa kwamba benki yake ilisumbua.
Yeye ni benka.
Maswali yenu yanalenga kuniingiza mnapotaka kuniingiza.
Grayson, No, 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 no. Nataka uone jinsi ambavyo usikubali kuwa rigid bila kuruhusu flexibility. Una
Sawa sawa.
Yeah.
mwanamke ambaye ni doctor, una mwanamke ambaye ni nurse, anaingia shift ya usiku.
Yep. Yep.
Akiingia shift ya usiku anatakiwa labda akaimu kazi kule, akaimiwe kazi kule saa 12 jioni. Akitoka nyumbani anatakiwa atoke mapema zaidi kama yuko Dar es Salaam kuna mafoleni na nini. Which means atakuwa hajaandaa chakula chako cha jioni, Grayson.
Of course.
Kwa hiyo wewe usiku utalala njaa simply because your wife is not there.
Hiyo sitalala njaa kwa sababu niko pale.
Mbona unakwepa kujibu?
Lakini sintalala njaa.
Atapika nani?
Naweza nikapika mimi, akapika mtu mwingine.
Ama si umeona kwamba end of the day utajikuta sasa mazingira yamekupelekea kufanya majukumu yake. Ndio hicho ninachojaribu kukuelewesha.
Hayo sio maisha. Watu wanachukua matukio wanataka kuyatengeneza ndio maisha. Kuna tofauti moja ya mimi binafsi pia siwezi kuwa na girlfriend ambaye hana kazi.
Toa mfano. Toa mfano.
Umeona sasa mambo hayo.
Umeelewa? Ndio najaribu kukuelezea,
Umeona mambo hayo.
Haya, naelewa kwamba sasa
utanielewa zaidi. Sawa. Kwa hiyo mwanamke lazima afanye kazi kwa sababu unajua ni 2020 ni dunia nyingine.
anapofanya kazi itaathiri baadhi ya
Lakini point yangu ni hivi.
Ya shughuli.
majukumu yake ya
Exactly.
Sawa sawa.
Hiyo tunafahamu.
nyumbani.
Hiyo tunafahamu.
Aha.
Hata kazini hapa jamani, mimi ni si producer, nataka ni producer Planet Bongo. Si kuna kitu inabidi nifanye kule, lakini niko kwenye show hapa sasa hivi ya Mama Mia.
Ndio.
Aha.
Si, maisha si yanaendelea.
Kuna mtu anakaimu.
Kuna tofauti ya Grayson ambaye, ili niwape sasa mfano, kuna tofauti ya Grayson ambaye anajua kwamba kwa kuja hapa, akiwa hapa Mama Mia hawezi kufanya kazi inayoendelea kule. Grayson huyu anajua hivyo. Na wakati nataka nisikilize nimalize mwanasaikolojia.
Sasa Grayson sasa hiyo no, sasa kabla hujamaliza Grayson, ndio nataka uelewe kwamba ndio maana mwanzo nilisema hivi, end of the day mimi nitaleta theory yangu namba 5 ambayo hii itatengenezwa na wanandoa wawili kukubaliana, ama wanafuata any of the four perspectives, ama wanatengeneza ya kwao ambayo itaruhusu exceptions, na nikasisitiza iheshimiwe.
Na tofauti ya Grayson ambaye Na. Yeah.
Sasa shida ya mijadala mingi ya kwenye mitandao, watu tunapangiana maisha, yani tunataka wote tulazimishe kwamba lazima mwanamke ndio apike, ama
Exactly. Na nyinyi mnanipangia maisha hapa.
Kwa sababu nimechagua namba moja mnanilaumu.
Sisi hatukupangii, tumekupa mtazamo, hatukulaumu.
Tunakwambia namba moja ni nzuri, lakini ujue kwamba mnafuata namba moja ambayo humu katikati iruhusu exceptions.
Sawa sawa.
Kwamba there are times huyu homemaker wako hataweza kufanya majukumu yake, yatakaimiwa ama na maid ama na wewe.
Maid atahusika.
Kuna siku mbili ambazo utatakiwa wewe kushinda nyumbani asubuhi mpaka jioni.
Oh, mwanasaikolojia, nimekuelewa.
Aha.
Mimi nachokipigania
Umeelewa eh?
Kwa hiyo sasa hivi we are speaking the same language.
ni huyu mwanamke. Yeah, tuna the same language, lakini nachojaribu kifike kwa watu na waelewa. Mimi nazungumza kama mwanaume, ni
Ndio.
Na mimi naongea kama mtaalamu.
kwamba mwanamke ambaye anajua kama leo hayupo nyumbani, kwa hiyo majukumu yatafanywa, ni tofauti na mwanamke ambaye anajua kwamba as long as sipo nyumbani, mimi kuanzia leo kwa sababu nafanya kazi, mimi sio mpikaji humu ndani.
Sawa? Wapo hao Grayson? Ah, okay. Basi
Tuanze
Sawa, muda.
kama wapo naomba nitumie nafasi hii sasa.
kutoa, tutaje majina. Ya, kwamba naamini na kazi,
Wape waambie kitu.
Grayson please.
mimi sio mpikaji, sio mfuaji.
Naomba nitumie nafasi hii kusisitiza kwa wote ambao wananiangalia kupitia mitandao ya kijamii na wao wanaonisikiliza sasa hivi live kwenye kipindi. Nisisitize kwamba jamani, kama kuna kitu kinatakiwa kuheshimiwa ni familia na ndoa.
Kabisa.
Na kama tukiweza kuheshimu familia, tukiweza kuheshimu ndoa, tutapunguza migogoro mingi na majanga mengi yanayoendelea huku duniani. Kwa hiyo kama kuna mwanamke ananielewa wakati huu, mimi sina shida anafuata mtazamo upi, ila ninaomba kama mwanamke afahamu haki zake na afahamu wajibu wake.
Kabisa.
Na mwanaume yeyote anayenisikiliza afahamu haki zake na wajibu wake. Hakuna haki inayoenda bila wajibu na hakuna wajibu bila haki. End of the day hatutakuwa na hii migongano inayo exist sasa hivi.
Haya, tunaangalia maoni kadhaa hapa.
Nadhani amemaliza.
Jiwa Hassan anasema mwanaume wa kweli na aliyependa na kisha akatambua thamani ya familia hujiongezea majukumu ndani ya nyumba.
Anapika. Anapika.
Majukumu mojawapo ni kazi za ndani ili kusaidiana na mwenza wake.
Safi sana. Very good.
Vinginevyo kitachomfanya mwanaume achoshe mapema ni uzoba na kushindwa kujiongeza kwake.
Makofi mengi kwake. Ili mke wake asizeeke, waendelee kuwa mabinti, aendelee kumtunza vizuri.
Kabisa. Zaki Beauty anasema kiukweli
Grayson, piga makofi.
Mazoezi hayo wewe.
kazi ni za wote, hakuna ya mwanamke au mwanaume.
Safi kabisa.
Kama ni yeye anasema wanafanya, baba anafanya na yeye anafanya.
Aha. Hao wamekubaliana hivyo.
Wakati huo Frankizo anakwambia tukijipanga vizuri hatutaoa, tutaajiri wafanyakazi wa ndani watafanya kazi hizo.
Safi kabisa. Si unaona hao ni vijana wa kisasa hawa.
Aya, okay.
Umeona eh?
La mwisho, naomba niulize hili swali kwa mwanasaikolojia kwa lengo la kuelewa.
Tuhitimishe. Karibu.
Tunaona kama mfumo wa maisha wa sababu ya kwa nini tunaoana umeathiriwa na vitu vingi sana. Kama hivyo unavyoona wanawake wamesoma sasa hivi inabidi wafanye kazi. Kimsingi utaratibu wa familia umebadilishwa ama umefanywa na vitu, yani umebadilishwa sana kutokana na mfumo wa maisha na jinsi muda unavyobadilika. Lakini at the same time tuna mahitaji yako pale pale. Kama mimi mwanaume, inawezekana kweli naona mke wangu anaenda kazini, lakini at the same time mimi nahitaji kama mwanaume ni scale treatment ya mwanamke, kwa sababu ni kama tunavyoenda sasa, hata sababu ya kuoa mimi siioni. Umeelewa? Nataka sasa niulize, unatushauri sisi wanaume kama vipi? Yani unatushauri nini kama wanaume? Sijui niliekeje hii swali mpaka linanichanganya.
Nimekuelewa, lakini kabla sijalijibu hilo swali, Grayson
Kwa sababu ni kama hamna haja ya kuoa.
Tufanye kwa
nisikilize.
Kwa sababu nitaoa mtu ambaye anakuja ananiambia
haraka, muda wetu unakimbia kweli kweli.
Grayson, kabla sijajibu hilo swali, ninaomba jamii nielewe na inisikie na niombe.
hawezi kupika, hawezi kufanya nini.
Kuna unyanyasaji wa wanaume unaendelea sasa hivi, especially wanaume ambao hawana kazi, wanaume ambao hawana kipato na wenye uchumi mdogo.
Upo ndio.
Ninaomba tufahamu kwamba kwa jinsi jamii ilivyo sasa hivi, inaweza ikatokea mwanaume akajikuta hana kazi ama anatafuta ama kipato chake ni kidogo, anashindwa kutunza familia vizuri, ama anajikuta hana ajira inayoeleweka.
Ndio.
Mbona kodi?
Ninaomba jamii ielewe na ninaomba jamii isiwanyanyase wanaume. Tuelewe kwamba hii situation inaweza kumkuta mtu yoyote.
Exact.
Tuelewe kwamba huyu mwanaume anahitaji kuwa understood, anahitaji kupendwa, anahitaji kutiwa moyo. Tunapokuwa tunazidi kumnyanyasa huyu mtu, ana vyeti, anahangaika, anatafuta kazi, huyu mtu ana kipato kidogo, anashindwa kutunza familia. Kila mtu anamsema wewe umeshindwa kutunza familia, sijui wewe ni mwanaume, sijui ni Mario, wewe sijui ni nini. Yaani hii inawaabuse wanaume, inawabuli wanaume, inawadhalilisha wanaume. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba jamii kwa upana wake tuheshimu mwanaume na tufahamu kwamba hii hali inaweza kumkuta mtu yoyote, na huyu mtu anapokuwa kwenye hii hali atunzwe kihisia, asiwe abused. Lakini kujibu swali lako Grayson, hatuowi ili ukapikiwe.
Nikafanyie nini sasa?
Naomba nikueleweshe Grayson. Primary role ya kuoa is for you to get a company, to get a friend, a permanent one. Yani Mungu akisaidia. Kwa hiyo ni ile ya wewe kuwa na mwenzio.
Hilo jibu linamtosha.
Haya mambo mengine yote tunayoyajadili ni matokeo ya wewe na kuwa na mwenzio.
Kwa kuishi mwenyewe siwezi.
Jamani, mimi ni washukuru sana maana kwa Grayson hapo watu wamaliza. Kwa kadri unavyozidi kumpa majibu ndivyo ambavyo anakumbuka maswali mengine. Bupe Mwabenga mwanasaikolojia pamoja na Grayson Gideon tunawashukuru sana.
Okay, thank you.
Tunaamini jamii imepata kitu na imeelewa. Sasa hivi sasa watakwenda kukubaliana kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Asante kabisa.
Kwa kweli.
Asanteni sana jamani, muwe na siku njema.
Asante,
Thank you.
Haya, msikilizaji.
tunashukuru. Asante Yusta, asante Mariam.